Tunaweza tukafanya kama wananchi, kama watetezi wa haki za wanawake juu ya kuzuia haya ukatili wa kijinsia, mauaji yanayotokea na wasichana pamoja na watu wengine ambayo yamekithiri kwa jamii yetu, kwa sababu tumeona kwamba tukiendelea kukaa kimya, basi hali inaweza kuwa si shwari. Maanake hiki ni kiashiria kimojawapo cha uvunjifu wa amani hapa nchini kwetu. Na sisi mtandao wa wanawake watetezi wa haki za binadamu ni shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo tumesajiliwa chini ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na makundi mengine. Shirika letu ni la Umoja wa Wanawake Watetezi wa Haki za Binadamu hapa Tanzania. Kwa kusema hivyo, tumeamua kufanya huu mjadala kwa kushirikiana na wenzetu wa programu ya Data Driven Advocacy ambao wako chini ya Pact Tanzania pamoja na Freedom House, kuanza kutoa taarifa kwa jamii kwamba hali inavyokwenda sio nzuri. Sisi kama wananchi, kama watetezi wa haki za binadamu, tuna nafasi ya kufanya ili kutokomeza kabisa haya mauaji yanayoendelea hapa nchini kwetu, hususan mauaji ya wanawake na watoto, hata mauaji mengine ya watu wengine, kwa sababu tunasema anapouliwa baba ndani ya nyumba, anayeathirika, mwathirika mkubwa ni mama pamoja na watoto wanaobakia. Kwa hiyo tunataka tuone ni jinsi gani tunatoka mbele kujaribu kukabiliana na haya mauaji. Aidha tunapeana elimu, aidha tukisikia kuna viashiria kwamba kuna nyumba kwa familia fulani kuna shida, basi tunaweza tukachukua hatua moja ama nyingine kunusuru ile familia. Kwa hiyo leo tumekutana kwa ajili moja kabisa kudadavua au kuongea, kuhabarishana hiki kitu kinachoendelea kwa kweli sio, na kina ishara ya kuleta sintofahamu kwenye taifa letu, kwa sababu nyumba hii tukiona wanakatana mapanga, nyumba nyingine tukisikia wanakatana na mapanga, mwisho wa siku kila mtu atatoka nje amkate mwenzie panga. Hatutaki tufike huko. Sasa sisi kama wadau tuko wengi leo, tuna wasemaji wetu wakubwa, tuna msemaji kutoka ofisi ya Mufti, tuna msemaji kutoka Baraza la Maaskofu Tanzania ambalo ni TEC, tuna wasemaji kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, ambao watatuambia kwa kina nini kinasababisha kutokea kwa mauaji haya mpaka tumefikia hapa. Tuna wasemaji pia kutoka watetezi wanawake wa haki za binadamu, nao watatuambia nini kimetufikisha hapa na sasa nini tufanye ili kuokoa taifa, kuokoa mama, kuokoa watoto, kuokoa wasichana, pamoja kuokoa taifa kwa ujumla. Je, tunajipangaje kuenda huko? Nadhani wenzetu watu wa serikali watakuwa wanatusikia mjadala wetu. Nini ambacho wao, tunajua serikali imefanya vitu vingi kwa kuzuia haya mauaji, lakini kwenye jamii serikali yenyewe haiwezi kwenda nyumba hadi nyumba kwenda kuuliza hapa kuna tatizo ama hakuna tatizo, lakini kutokana na kutoa elimu kwa sisi ambao ni wadau wa watetezi wa haki za wanawake na watoto, itasaidia jamii kwa ujumla, kwa sababu sisi tunakwenda direct kwenye jamii, moja kwa moja kwenye jamii. Itasaidia kwamba wanajamii wakiona viashiria vya mauaji, viashiria vya ukatili, nini wafanye. Hii itasaidia sana kupunguza haya mauaji yanayoendelea kwenye jamii yetu. Hii ni mara yetu ya pili kuandaa kongamano kama hili. Mara ya kwanza tarehe 13 mwezi wa kwanza tulifanya mkutano wa waandishi wa habari kuelezea umma kwamba haya mauaji yanayofanyika sio kiashiria kizuri. Na leo ni mara yetu ya pili tumesema sasa hii ni national dialogue, kwa sababu tulifanya kama ofisi, kuna waandishi wa habari kuwapa kama ni alert, tunasema ya kuna haya yanaendelea. Sisi kama sisi wanajamii, kama watetezi wa haki za wanawake na watoto, tunachukua hatua gani? Na leo tumekutana kama wadau kitaifa kuongelea hili nini kifanyike. Nadhani kwa kufanya kazi na waandishi wa habari kama nyie, ujumbe huu utafika kwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wanawake na makundi mengine, ili kukaa sasa kwa pamoja kusema ni njia gani ambazo zitasaidia sisi kama sisi kukubaliana, njia gani ambazo zitasaidia kupunguza na kuchukua hatua za haraka ili kuondoa kabisa haya mauaji yanayoleta sintofahamu kwenye taifa letu. Ndiyo, tuna wanasaikolojia ambao ni wanachama wa mtandao wa haki za binadamu, wanachama wa mtandao wa wanawake watetezi wa haki za binadamu ambao wanajishughulisha kwenye masuala ya counseling, masuala ya kutoa taarifa, kutoa uelewa juu ya matatizo ya afya ya akili. Tunafanya nao na mmoja wetu ataongea kupitia mkutano wetu, mdahalo wetu, atasema nini jinsi matatizo ya akili yanavyosababisha mauaji yanayoendelea.